Okay, naona umependeza sana.
Asante.
Okay, leo nimekuona uko hapa na ukiwa unafanya shughuli mbalimbali za kukaribisha watu. Labda unaweza ukaniambia kwa ufupi kabisa ni kitu gani kinaendelea hapa?
Kwa ufupi kinachoendelea hapa, tuko hapa kwa ajili ya concert. Ni mkutano wa waimbaji, ni timu inaitwa Arise and Shine, which unaweza ukasoma hata hapa kwa iko inasema ni mwangaza kwetu, na mimi ni umoja wa protocol. Nasaidia kwa kusaidia kuonesha watu mahali pa kuikaa, wakitaka kwenda chooni, wakitaka kitu chochote, niko hapa kwa kuwasaidia, na ndio kazi ninaifanya kanisani pia. Which I'm happy, ni kazi ya Mungu ninayoifanya na najua malipo yapo mwisho mwisho wetu tuko na malipo katika hii kazi tunaifanya.
Okay, watu wangetamani kukufahamu kwa majina, unaitwa nani, unaishi maeneo gani?
Well, first of all, jina langu wananiita Aisha, but jina langu la ubatizo kwa sasa watu wananijua ni kwa jina la Ushindi.
Okay.
Na nimebatiza, mimi ni Mkristo, nimebatizwa.
Ndio.
Nimemkubali Yesu kuwa Bwana Yesu Kristo na Mwokozi wa maisha yangu.
Okay.
Nampenda, napenda kazi ya Mungu, ninaimba. Mimi ni mwimbaji kwa kanisa ya Oaks Fellowship Church.
Okay.
Ninafanya kazi ya Mungu pale. Ndio, na naishi hapa Kansas Wichita. Ndio mahali ninaishi. Yeah, napenda Mungu sana, napenda kujitia sana mbele za Mungu. That's it.
Okay, kwa kuwa kwenye protocol ya hii concert au ulifeel vipi labda au ilikuwaje mpaka ukawa kwenye kamati?
Well, nilipokuwa kwenye hii kamati ilikuwa mwezi jana, mwanzo wa huyu mwezi tariki 1 ya mwezi wa 7 2023 tulikuwa pia na concert kwenye kanisa yetu na nimefanya kazi hapo.
Okay.
Mimi ndio nilikuwa nahudumia watu na kwenye wasimamizi wenye wa protocol, mimi ndio nilikuwa nawasimamia, mimi ndio nilikuwa kiongozi.
Yes. Okay.
So kiongozi wa Rise and Shine aliponiona nafanya vile kazi akanifurahia na akasema umefanya kazi nzuri sana, naweza penda nawe pia ushughulike katika mkutano tunao mwezi kesho.
Okay.
Nikasema yeah, it's fine, ni kazi ya Mungu, tunafanya kazi fasi yote, tunasambaza injili fasi yote. Ndio.
Okay. Tunaona shughuli kubwa au kichwa kikubwa sana cha hii concert ambayo inafanyika hapa, wanaandika revival. Wewe unaweza ukatuambia nini labda kuhusiana na neno hilo?
Neno revive.
Yeah.
Sijui hapo nitasema nini kwa sababu maana ilivyopangwa sikuwepo, sijui mpango ulipangwa ni vipi. Mimi tu nimealikwa kufanya kazi kama vile mwalikwa kuchangia tu kufanya kazi ya Mungu, ila sijui nini imepangwa wala mambo yako.
Okay. Unaweza ukaambia nini labda ambaye amemiss concert hii, labda kufika nini?
Actually nadhani nikasema uliye miss concert ulimiss vitu vingi sana, maana kuna kazi kubwa ya Mungu inafanyika humo ndani. Wamependeza, wamevaa vizuri, wanaimba vizuri. Naweza penda nikushauri ndugu mpendwa unaniangalia, concert itafuata, please usikose kuonekana.
Okay, asante sana, tunashukuru sana kwa time yako, lakini pia labda tukuombe unaambieje labda kijana ambaye hajaokoka kwa muda huu?
Okoka umpende Yesu, maana Yesu yu mlangoni anakuja na anakuja na malipo na kulipa walio wake. So ningekushauri kijana, dada, mama, kaka, okoka, mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umpende, umtumikie, maana malipo yapo na hautaenda kumtumikia mbinguni. Tunaanza kazi hapa ili tukalipwe.
Okay, labda ikatokea kwa mfano ikatokea labda wewe umeokoka lakini ukaolewa na kijana ambaye hajaokoka, wewe unaweza ukafanyaje?
Wanasema watu wanasema aliye na nguvu amsaidie mdhaifu.
Okay.
So kupata kijana hajaokoka naweza nikamwombea, maana sina ingine nguvu yoyote ya kumfanya yeye aokoke pasipo maombi. Maombi inalipa, maombi inafanya kila kitu, na ninaamini katika maombi, maana nikiomba ninajua Mungu ninayemuomba ni Mungu anayesikia na anatenda. That's it. Kazi kubwa na nikamfanyia ni kumwombea.
Ndio.
Ndio.
Okay, na inapotokea labda ameshindikana kabisa kwenda kwenye maombi na tayari ni mume wako, unaweza ukafanyaje pia?
Chenye ninaamini hakuna jambo linashindikana mbele za Mungu.
Kwa hiyo ukiomba hivi kila kitu kitakuwa sawa.
Japokuwa ya Mungu Mungu anafanya kwa wakati wake, na siwezi nikamlazimisha Mungu afanye na wakati wake haujafika, maana nikimlazimisha yatatokea mambo nisiyoyapenda, nisiyokuwa nimetarajia. So ni vizuri kusubiri wakati wake ufike, nifanye kazi kwa wakati wa, afanye kazi kwa wakati wake.
Okay, asante, tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante pia.
Okay.